Maji kwenye kipindi chetu cha leo kuna vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba za kontena. Unaweza ukajenga nyumba kwa gharama nafuu kwa kutumia kontena na ukapata nyumba ya kisasa kabisa. Pia tunazungumzia kuhusiana na skimming kwa kutumia PVA kutoka Kangu Traders Limited, na pia tunazungumzia kuhusiana na urembo wa nyumba, urembo wa panel kwa kutumia unaweza ukatumia unga wa spasina kutengeneza TV shelf ya kisasa pamoja na wall panel, basi TV yako inapendeza kabisa. Tuko na mrembo Felestina kwenye sehemu yetu pia fahari ya nyumba, tunazungumza naye kuhusiana na urembo wa ndani. Kipindi cha leo ni kizuri, kitakuwa na mambo mazuri sana kuhakikisha kwamba unapoangalia basi unajifunza kitu cha tofauti na ambacho kitafanya ujenge nyumba ya kisasa na yenye gharama nafuu. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, leo ninakuletea mada nzuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya gharama nafuu, nyumba ya kontena. Hivyo kama unahitaji kumiliki nyumba ya gharama nafuu, hii ndiyo nyumba unaweza kuanza kuishi kwa muda mfupi sana. Nyumba hii unaweza kuimiliki kwa kununua kontena kwa wasafirishaji wa mizigo kutoka nchi mbalimbali. Baada ya kulipata, unaweza kuliweka kwenye eneo lako au kukodi ardhi na kuanza kubadilisha kuwa nyumba. Hatua ya kwanza ni lazima ufahamu ni aina gani ya nyumba unahitaji kulingana na mahitaji yako. Hivyo kontena lako utaligawa kwa kuweka sehemu ya vyumba, choo, sebule, jiko na kadhalika. Ili uweze kugawa matumizi ya kontena lako, unaweza kutumia material kama PVC, aluminium au bodi mbalimbali kufanya mgawanyo wa vyumba kwenye kontena lako. Ila kwa ubora wa nyumba yako ni vizuri kutumia material ambayo hayaathiriki na maji kwa muda mrefu. Baada ya kufanya mgawanyo wa kontena hilo, utahitaji kupiga rangi kontena lako kwa nje na ndani ili kupata muonekano wa tofauti na kontena, au unaweza kuacha kulingana na kile unachokihitaji. Nyumba ya kontena unaweza kuiboresha kwa kuweka vitu vifuatavyo ili iweze kuonekana ya tofauti. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya kontena likaonekana nyumba ni madirisha. Hivyo unaweza kuliboresha kwa kuweka madirisha mazuri, milango, ngazi kulingana na aina ya nyumba unayoitaka kuipata, kama ni ghorofa au ni nyumba ya chini. Kumbuka kontena limetengenezwa kwa bati gumu la chuma. Si vizuri kuliweka chini moja kwa moja. Unashauriwa kuliweka juu ya tofali au chuma kisichoshika kutu chenye uwezo wa kulibeba uzito wake. Unaweza kuliboresha kwa kuliongezea mwonekano wa varanda kwa mbele na nyuma kulingana na mahitaji yako, hasa katika maeneo ya milango. Kwenye mlango wa mbele na mlango wa nyuma unaweza ukajengea varanda yenye mwonekano wa tofauti, aidha kwa kutumia mbao au unaweza ukatumia tofali. Hayo ni mapendekezo yako. Unaweza ukalifanya likawa katika mwonekano wa nyumba ya kisasa kwa kuweka urembo wa pembeni au hata kulijenga na kuweka chuma za balkon na vioo kwa juu kama utajenga ghorofa. Hapa unaweza ukatumia chuma cha stainless steel kizuri kile ukajengea vizuri na balkoni yako ikaonekana ya kupendeza. Ili kupata nyumba kubwa, unaweza kuliunganisha kontena zaidi ya moja ili kupata vyumba, sebule, jiko na eneo lingine kwa matumizi binafsi. Hii ni njia nzuri sana ya kujiingizia kipato, kwani unaweza kukodi ardhi na ukaweka kontena lako kama nyumba, au ukihama unahama nalo kutoka sehemu moja au mkoa mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo kontena ni kati ya nyumba ambayo inaweza ikahamishika. Katika ujenzi wa kontena unaweza kuliboresha kwa kuweka mwonekano wa kupiga rangi, kupanda maua, kuweka picha za ukutani ili kulifanya nyumba yako ipendeze na kuwavutia wakati wote. Hivyo unaweza ukaliboresha kontena hili likaonekana la kisasa zaidi na kufanya nyumba yako hii ambayo ni ya gharama nafuu ikaonekana ya kisasa na inayokwenda na wakati. Kumbuka tu Unapokuwa na kontena hili unahitaji ubunifu mzuri wa ndani ili kufanya eneo lako lionekane la kisasa, lakini pia matumizi ya nafasi, kuepuka kuwa na vitu vingi kwenye sehemu moja, kwa sababu kontena sio kubwa, lakini unaweza ukalipangilia vizuri na ukapata chumba chenye nafasi na chenye muonekano mzuri. Ndio hayo tu kwa leo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na nimekueleza kuhusiana na nyumba ya kontena. Kwa hiyo huna sababu ya kuendelea kuteseka kulipa kodi kwa muda mrefu au kuendelea kutafuta nyumba ya kuishi ambayo utaijenga kwa muda mrefu. Basi unaweza ukanunua tu kontena ukaliweka, ukalifanyia finishing nzuri na ukaishi sehemu salama na kwa gharama nafuu. Kwa maoni tuandikie kupitia ujenzi@eatv.tv, kwenye Facebook andika EastAfricaTV, kwenye Instagram andika EastAfricaTV, pia kwenye Twitter andika EastAfricaTV, na pia unaweza ukaangalia stori hii ya makontena na ujenzi wa nyumba kupitia YouTube ya EastAfricaTV, kipindi cha ujenzi. Hayo yote yanapatikana kupitia YouTube ya EastAfricaTV na vipindi vingine ambavyo vimepita. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa hapa na fundi na atatueleza kuhusiana na faida za kufanya skimming kwenye nyumba kwa kutumia PVA kutoka Kangui Traders Limited.